TV, we believe in change. Asante.
Gharama za mradi. Uwekezaji katika mradi huu hadi sasa ulipofikia ni jumla ya shilingi milioni 95. Shilingi milioni 50 kutoka mfuko wa maendeleo ya vijana ulio chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Hitimisho. Uongozi wa mradi unapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini vijana na kutuwezesha kwa mikopo yenye tija kama hii. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima tunaomba ukague na uone mradi huu. Naomba kuwakilisha Mwenge oye! Tumenunua ng'ombe kwa milioni 30, tumenunua cold room ambayo utaiona iko ndani, tumenunua mashine ambazo
Na hisi matarajio yenu ya baadaye kupitia mradi, nini hasa tegemeo lenu na unawaambia nini pia wananchi?
tunataka kukua kuwa kiwanda kikubwa sana cha maziwa ambapo ndio.
Ndio mategemeo yenu. Tuendelee.
Hapa tunaposimama mheshimiwa, chini kwenye mtambo.
Na kabla ya kufikia maamuzi haya, mlifanya utafiti, mkaangalia soko, mkaangalia nature product ambayo mnaizalisha, lakini pia mlihisi mazingira ni rafiki. Na mmejipangaje kupitia soko la ndani na nje kuona kwamba naenda kufanya kazi kubwa na nzuri ili kufikia hilo lengo ambalo mmejiwekea kama wanakikundi?
Kwa sasa hivi mipango yetu ni kuendelea kutafuta maziwa zaidi kutoka kwa wafugaji ambao wako mbali na sisi.
Na mpaka tunapozungumza uhitaji wa maziwa ukoje kwa mazingira yetu halisi ambayo yametuzunguka na kuzungumzia soko la ndani?
Ni mkubwa sana mheshimiwa, hatuwezi.
Unaweza ukatuambia uhitaji ni kiasi gani na nyinyi kwa sasa mna access ya maziwa kiasi gani?
Sasa hivi tuna access ya lita 250 kwa siku, lakini demand ni zaidi ya lita 1000 kwa siku kwa Shinyanga.
Shinyanga tu.
Ndio.
Okay, sawa.
Tunashukuru sana kwa mheshimiwa kwa kutuamini na Mheshimiwa Rais Dr.
Mheshimiwa,
Samia Suluhu kwa kutuamini vijana na kutuwezesha kwa mikopo yenye tija kama hii. Tunashukuru.
kwenye upande wa mazingira mmeliangaliaje?
Kwa upande wa mazingira sisi hapa tuliposimama chini ni mtambo wa biogas ambao una
Kitaifa mwaka huu 2023 aweze kusema neno, alafu tuweze kuendelea na ratiba. Karibu sana kiongozi.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi mbalimbali, mwenyekiti wa CCM wilaya, Mheshimiwa mbunge na naibu waziri, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa mstahiki meya, mkurugenzi mtendaji, Mheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali wa chama na serikali mliopo, vijana wenzangu, niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 tumepata nafasi na bahati ya kufika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, taarifa nzuri na maridadi kabisa. Na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi, imepitia nyaraka mbalimbali, imetembelea, imejionea shughuli mbalimbali ambazo kimsingi zinafanywa na kikundi chetu cha vijana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa niseme baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, tumeona kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kimsingi imefanywa na vijana wetu wazalendo, vijana wabunifu. Toshi kusema tumeona mambo mazuri na kisasa kabisa. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nimechukua fursa hii kuendelea kuipongeza serikali kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imeendelea kufanya, ikiwa ni pamoja na kuyajali makundi maalum, ikiwa ni pamoja na vijana hawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vijana ni kwetu, tuwaombe tuendelee kushirikiana nao, tuwasimamie kazi nzuri, kazi kubwa wamefanya ili waweze kutimiza ndoto na maono yao ambayo wako nayo. Lakini kwa lile eneo ambalo wametuomba wana manispaa, basi tuendelee kufuatilia, tuone taratibu zikoje kwa nia ya dhati, na kwa sababu ni vijana mahiri na weledi, wanafanya mambo mazuri ya kisasa. Tunaamini kufanikiwa kwao ni kufanikiwa kwa Shinyanga, lakini pia inaenda kubrand hata nje ya mkoa wetu wa Shinyanga. Niombe sana tuangalie utaratibu kupendeza, basi tuweze kuwapatia eneo hili waende kufanya kazi kubwa na kazi nzuri zaidi. Sio kwa wilaya bado kufanyayo. Niwapongeze sana baada ya Mwenge wa Uhuru, tumeridhika kwa dhati kabisa, mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Hongereni sana Mwenge wa Uhuru na serikali ipo pamoja nanyi. Naomba pia Mheshimiwa mbunge na naibu waziri apate nafasi ya kutembelea, yapo mambo mazuri, naamini naye atatusaidia kwa nafasi yake. Asante sana, Mungu abariki sana na kazi iendelee.
Malula TV, we believe in change. Asante.